Tamdanganya hivyo ndo tunapikanga Kenya. Tomato hazifai kuonekana. Sasa hii ni nini? Nimeenda kujifanya napika chakula ya Kiafrika. Heri tungekula nje. Haki kielele yangu. Tomato zinakaa juu juu, vitunguu juu juu. Hata si ndio hii ni kienyeji. Sasa hii kupikia wazungu jamani, Mungu napitia magumu. Mi hadi niende Kenya walai. Majuzi nimeshindwa. Tomato siko juu juu kwa juu, unaziona? Hata ona asipinyi. Angalia tomato vile ziko. Itabidi nimdanganye hivyo ndio tunakaranganga Kenya. Kai. Sasa hii ni nini kusema ukweli? Mapenzi kama haya nitafukuzwa walai. Hizi ndio mandoa. Ndio maana sitaki hata kuolewa, trust me. Heri nirudi kwangu, nimechoka. Mi nishachoka na siku moja watu mnavumilianga aje wazungu. Wacha nikule mboga niende nilale. Wacha nionje. Haki nimekula mboga yote, sasa tutakula na nini na ugali? Nimekula mboga yote, sasa tutakula nini na ugali? Hata stuko huyu ni mchawi. Wacha nipunguze kidogo, kwani iko na haki. Sasa tutakula nini na ugali? Wacha nionje once na avocado. Itabidi nimdanganye hivyo ndio zinapunguanga zikiiva. Mboga ikiivanga inapunguanga. Inapunguanga. Nitamdanganya zinapunguanga zikiiva. Hivi. Ama niweke maji mingi ikuwe supu. Ama niweke supu. You like supu? Wacha nimuulize. Nimekula zote. Acha niulize hiyo avocado. Na iko avocado guys. Sasa itabidi tuweke maji. Hivi. Nitamwambia nilikuwa naonja avocado peke yake. Sasa tutafanya nini? Kama ni katikati siku nyingine. Acha nikate ingine hapo. Nimekula yote. Nimekula yote guys. Wacha nikate ingine. Walai nimekula mboga yote jikoni.
Wacha nikate moja. Hizi mbili alikuwa ameniambia nikate moja moja. Nimekula yote sasa. Wacha nikate nyingine sasa. Sasa nitafanya nini? Wacha nikate niongeze hapa ndani. Wacha nikate asiseme nimekula mboga yote. Okay. Hivi ndio mnapitianga mkiolewa? Ah, kama hizi ndio mandoa, mi hapana. Mandoa tena unarudia kupika. Nimekula nimeongeza tena mboga. Sasa tukiingia kwa meza najifanya mimi sikuli sana. Karibu anikute. Kumbe alikuwa anaenda kwa choo. Karibu anikute jikoni. Aki mimi nikienda Kenya nitakula mamboga zote sokoni. Mama na yeye ananiwatch TikTok. Hivi ndio tunalipingi mandoa. Kama ananiwatch yake siku ananiwatch. Acha nimpakisie kamboga kidogo. Nijifanye hivyo ndio ikiiva inapungua. Ndio nikule kwa meza nijifanye sikuli sana. Hivyo ndio unafaa kufanya. Acha sipiki mboga ingine. Sasa acha nipike ugali. Tukifika kwa meza najifanya how I can't eat too much. No. Kwani hakuna CCTV? Ah, ni ajaribu kuniwatch ndio atajua. Mimi napika hii maji kama ichemuki shida yao. Umewahi kula ugali mbichi leo ndio atakula. Itabidi ale kesho. Maji haichemuki. Hai. Itabidi ale mpaka nimwambie ni chakula ya Kenya. Imekuosha tumbo. Haichemuki, nimechoka sasa. Nikupika hivyo hivyo. Napika nikiwa si nimekuja kumpikia chakula kienyeji. Si lazima ale ndio imuoshe tumbo yake. Lazima imuoshe tumbo. Itabidi ajikaze. Kama Steve aliara, huyu mzungu ni nini na yeye asiare. Wacha sikie vile namuuliza. Marcus, come you test, you see if it's nice. Come you test my ugali. Come you test. Sitaki aone niko live. Hii So soft, you see. It's nice.
Okay.
This music so you can see it.
You can eat in bed.
No, I must cook first. Go on.
You eat in bed?
No. Go first.
Are you making rice?
No, I'm So that yeah.
It's meat. Is it meat?
You see it's soft. Yes.
It's very good.
Wow, thank you baby. Akisi mimi nitakuja kuanikwa na hao tabia zangu. You see when you cook this Gemüse, they shrink. They came small. Was too much, but when I cook it, skuma they shrink. They shrink, they come small. Okay. I didn't eat it. I want to show you. Naonja onja, lazima nionje ndio nijue hii ugali kama imeiva. Isiringi nayo jamani. Wow, sorry. Ukifika kwa meza unajifanya uko sawa, ukuli sana. Naonja. Bado naonja. Mimi sinilete. TikTok itanipeleka wapi? TikTok ndio itanipikia hiyo ugali vile nimepika. Ngati naonja mimi wasini. Hata mjaribu kunianika. Acha niongeze mboga kidogo. Lazima mtu uonje ukiwa jikoni. Kwa nini mboga? Huwezi kula ugali bila mboga.
Geoffrey! Nimechoka. Hii dunia inanipiga vitenge mpaka left right center.
Nani?
Si Menesi!
Msenge baridi anadijwa mkundu huko US ananiambia nini? Left right center amepanua anainua kisindi huko juu.
Sasa alikuwa anatombwa na Steve, mi Steve nikamchukua juu kwa juu.
Macha nikwambie, nakwambia kuna mtu mbaya kama Menes. Menes ni musenge, alafu wacha mwambie, muonage tabia zake, tabia zake ni za kisenge. Yuko pale mkundu anapanua left right center. Adinywe, ajikubali. Baby, mimi napenda watu wa ni mashoga. Lakini wewe ujikubali, mimi I love mashoga.
Kabisa.
Menes ajielewi Geoffrey.
Si mimi nakwambia Menes alikuwa anajifanya yeye ni straight.
Ulikuwa unaniambia mara mingi mpaka leo nimepewa ombea ingine kuhusu Menes, nimepewa ombea. Hey! Yaani ombea.
Kazi ni kutombwa,
Nikastuka.
anatombwa, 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 anatombwa usiku na mchana.
Nimepewa mpaka evidence.
Alikuwa anataka Steve tukiwa hapa, anampigia mpaka tukiwa na Steve kwa kitanda, naambia Steve kuacha kureceive simu. Kasi akapelekea Steve mkundu, mkundu mnono, mkundu ya Kimasai.
Mimi nakwambia yaani nimepewa evidence fulani hapo mpaka nikastuka nikasema halo. Kwa hivyo watu mnajificha, why are you hiding yourself? Kujeni hapa normally mseme. Unajua kuna time mimi sikuwa naamini, naona ni kama nimetumiwa evidence. Unakumbuka yule kijana mwenye alikuwa anaitwa sijui ni David, kalikuwa kanatembea hapa kana smile smile, kakuwa kadogo ka light skin.
Alinunulia, alikuwa anatuma pesa mpaka Levi akanunua gari.
By the way hata huyo Levi alikuwa na nini? Yeah, ni ukweli.
Alikuwa anamtongoza but yeye hapendi because ya kumnono, msenge mnono.
Levi alikuwa na muenjoy. Thank you Ambo.
Yeah.
Ni muenjoy huyo alikuwa na muenjoy.
Levi akaniambia, yaani hiyo shoga ng'ombe
Mimi mwanzo nimwambia hakuna mtu kama mjinga kama Menes nimenotice kwa hii TikTok. Yuko hapa anajifanya fietu. Si fietu. Wacha nimwambie Menes ni useless.
kuja tu hapa msenge mnono.
Yeah, wewe unajua Menes anaga kazi, pesa hana, mpaka anaombaga pesa mikopo hapa TikTok. Na watu wenye anawaomba mimi niko na majina yao nikitaka kuwataja.
Chali huyo chali mwenye amenyoa kwa hiyo nyumba anafaa kupewa green card. Unajua anafaa kupewa green card na huyo mtu.
Kwa hivyo hana karatasi.
Huyo mtu ana si alinunua.
No wonder hata kukuja birthday yako akikuja ukiwa huko na birthday last year.
Ana angekuja.
Alisema eti alikuwa anatudanganya ni daktari, daktari gani? Mkundu Msenge huyu alikuwa na daktari gani my friend?
Daktari ni mwenye hiyo nyumba sasa, huyo ako kachali kadogo kako na madreads kenye kanamtombaga matako
Pia kale kingine nakajua ya.
kana mudinya matako kubwa. Steve akaniambia nitawezana hii kitu, matako ni kubwa, pa pa pa, anatombwa ananyamba kwenda nyuma, piu piu, chokora ya US. Wanakuja kuniambia miguu
Lakini nikuambie, nikuulize, unajua Menes mara ngapi wewe tu, mimi nakwambia nimesikia story zake sikuwa naamini. I was protecting, nadhani ni uongo. Ili nilikuwa na wewe unakumbuka nilikuwa nakwambia na shuku huyu Menes ni uongo. Nilikuwa nakwambia mimi ni uongo.
Mimi ati ni shoga. Hata hiyo siku Big Daddy,
Leo nimetumiwa evidence hivi live live. My friend, accept yourself.
hata hiyo siku Big Daddy wakati nifunge.
Uliambiwa accept yourself, ukubaliwe, ukubali kwa hii dunia. Wacha nikwambie Menes is a useless thing ever.
Ah.
Yaani ni mjinga. Menes hata anasema ana kazi. Menes anaoshanga matako venye anaoshanga matako guys, lakini hajielewi, hajikubali. Na alafu kuna shida ya unajua Menes kama mimi hivi nikiwa na shida natafuta mara ni kama mimi, hebu tupandishe Big Daddy.
Hebu pandisha Big Daddy, nimeona Big Daddy hapa.
Ninatafuta marafiki zangu naambia hebu guys, hebu niokolee hapa. Na I need this money, I need this money. Yeah? Menes anaomba lakini anajifanya yeye ni rich woman man. Kama kaeni kama mimi sina chochote naambia nani yeye Geoffrey, hebu niokolee hapo 500.
Daisy, nikikosa zinakuambianga tuokoleane.
Yeah, wanajifanya lakini wacha niwaambie wanakuwa sponsored.
Wanajifanya
Alafu Big Daddy panda hapo, munakuwa sponsored left right center.
Big Daddy tuma Daisy.
Hamujielewi, you don't even care about yourself. Useless things. Mtu kama mimi, don't talk about the people here on TikTok. Uko huko unanusanusa matako.
Mena hiyo siku wakaenda huko, Dama akaniambia Daisy, hiyo siku Dama akaniambia ati mimi nimesikia huko ndani Menes analia kama pusi.
Wacha nikwambie. Do you know Menes ananusa matako hata ya nani?
Big Daddy akaniambia labda chali yako ametomba huyu mtu because saa alikuwa analia. Aniu! Ah, mm,
Geoffrey, Menes alikuwa anaanikwa kwa TikTok mpaka na close friends wake wanaitwa Wambui the First, walikuwa wanamuanika pale wako busy wanasema huyu ni shoga.
mm, msenge toka msenge wanalia kama dogi.
Ha? Ako busy anaongea. Nonsense. Chokora. Let me tell you there is no one like I have come to realize like I hate knowing you Menes.
Niko mkoja huko mkisha.
Sikudanganyi wewe na kuchukia. Yaani wewe ni umbwa, wewe ni mavi, wewe ni kila kitu yenye nitakuita kwa hii dunia.
Nonsense. Una akili.
Wewe Big Daddy mkilala huko na dama.
Wacha nikwambie. By the way, even feel Geoffrey, I feel sorry for Steve.
Nani alilala bedroom?
Steve, by the way, you are my friend and I will tell you, how can your best friend kama Menes anaenda kuhang out na mtu anakuharibia kazi?
Thank you.
Ame hang out na mtu kama Miniwoi amekupelekea makaratasi pale hivi anakuharibia kazi, so you don't have anything. Na ana hang na yeye.
Alafu anamsifu.
Huo ni munafiki, chunga. Mimi I'm telling you Steve, chunga watu kama hawa. They are going to spoil your life. Hmm? Wanakuharibia life alafu unaanza kusema ni watu wa Europe hawakupendi. Ni huyo ni nini imeka mtu kama Menes. Mtu Menes anajua kabisa Mini Woi amekuharibia kazi saa hii hata una kazi, saa hii una kazi. Yaani huwezi pata kazi like in new future.
Oh, Big Daddy kwa nini unaniangalia unanitaka?
Ah, msituambie chochote na mwenye ananiambia Daisy nyamaza. Sasa hii niko na mambo mengi yenye naweza funguka.
Watu huyo Big Daddy kaa ananitaka, sielewi.
No. Men, nani? Wewe Steve, I swear to God, anybody mwenye ana hang out na my worst enemy mwenye amejaribu kuniharibia kazi, I will never hang out with those people. Geoffrey nipate Geoffrey akienda kuhang out na mtu mwenye anaita mke wa mfalme, nitajinyonga ama nitampiga ngumi.
Never.
Don't do that.
Siwezi.
Ah.
Hata nilimblock mpaka TikTok.
Nani ati nani Steve nani Menes ana hang na mtu amekuharibia kazi na bado unamchukulia as a friend, unaenda kucheka na yeye.
Na unamchukulia kibeste.
I'm telling you, believe you me, huyo mwanaume atakumaliza.
See, because Daisy, unajua kwa nini wana hang out? Wana hang out because walitombana matako.
Atamuua. Ah. Mimi sexuality ya Steve sijui.
Hukuona Steve akipiga hapa ni kama anaungua.
Mimi sikudanganyi, Menes ndio your worst enemy.
Ambe
Huyo ndiye atakuangusha na huyo ndiye, wacha nikwambie, Menes sasa anakotokota information. Nani mimi wewe anakota information kutoka kwa Menes. Juu anajua Menes is your friend. Anachukua chukua information. Wewe uko huko unaendelea kuongea, unaongea na Menes, unadhani ni Menes ni your friend yako. Steve Nice, toroka kutoka kwa Menes. I'm not lying to you. I'm telling you the truth. Mimi mwenyewe ni mjinga, najua I have my own weaknesses, lakini mtu kama nani huwezi kaa na yeye. Menes atakugeuka. Utaumia. Utaumia Steve, mimi nakwambia. Run, run for your own life. Yes. Na unajua mbea mingi, unajua mbea mingi yenye Geoffrey anakuanga nayo ni nani anampeanga?
Molika nani
Ni Menes. Ah, mark my word, nimenyamaza hivyo na nimeongea. Wahusu wenyewe.
anapea kila mtu kila kona, alafu Steve anamsifusifu. Baby come we eat.
Ugali tumesahau.
Hiyo ni mapenzi. Nimesahau ikaungua mpaka
Jamani,
aki mimi sio mtu wa kuolewa.
Lakini ambieni, mimi nimewaambia ambieni Steve akimbie kutoka kwa Menes.
Ndio ikaungua. Ui.
Menes ni munafiki. Menes cannot be having that heart. Anapigia mtu mwenye ako kwa live ya birthday ya mtu mwenye ako na birthday. Come to my live. Unamtoa kwa live ya mpenzi wake. Unamuita unakuja kufanya nini huko?
Mimi hakuna siku nitatulia kwa ndoa kama hii ndio tabia.
Ah. Alafu anamuita anamwambia come to my life, anamwambia kama umemdinya atakudinya sisi wote.
I'm
Sure. Nyo, niko na recording ninaweza weka hapa msikie watu wa comment. Kwani hamkusikia? Endeni kimbieni pale TikTok wiki hii msikie. Venye Menes alisema kama umemdinya tutakudinya sisi wote. Shame on you man. Nonsense.
Ui, dot com.
Geoffrey tafadhali huyu nani?
Ui. Akili.
Geoffrey, Geoffrey wizard. Ah, wewe wananiambia nyamaze nyamaze ni. Mimi nitaongea munipende msipende, siku moja mtakuja kujua chenye nilikuwa naongea nonsense. Lakini Geoffrey umeniharibia na amevaa nini? Geoffrey unatuchomea hii Europe. Umenitoa kwa topic.
Otagotiga na asabire oyo ochire. Haki ya Mungu mimi nimechoka. Eh? Ina otagotiga na asabire naiti.
Geoffrey nilikuwa nimeweka lakini sasa hapa nimeshuka chini.
I know to eat. This sukari, no sukari.
Kwanza kula.
Kwanza amekuja bila na suruali yake, amekuja na box.
Alikuwa amesahau kuvaa nguo.
Haki nimechoma.
Macho.
Hii nayo nimeandikwa, kama sijaandikwa Mungu ata
Wamenini wameaona.
Daisy na wewe kumbe ulikuwa na macho.
Tuone
Bora kubwa kai.
Hatujaona. Kwa mfano mimi sijaona, don't worry.
Eh. Daisy lini ngo charabu, nimeona charabu hapo.
Ngoja nimecheka mpaka nimeanguka. Nilikuwa nachambana. Nilikuwa nimekuja na mood ya kuchambana, sasa hata nimeacha.
It's normal.
Yaani ndio hivyo kijana samba live live.
I swear ngoja natire kaka kocha ngako masacho yibi bingi lakini wana gara atigire. Ah ah.
Aki ya Mungu.
Sijaona guy. Desi umeona?
Wewe ni kama mimi siona chochote.
You put that in you
Ah,
put for me kinusa.
Nime Nakwambia nilikuwa very ready for something.
Sijaona.
Ah, ah. Mungu huyu mchawi huyu Menes asituletee nonsense.
Daisy wama umechukua. Amenifanya mpaka nimeruhusi haki vitu nilikuwa nafanya. Akai mumenichanganya. You need avocado.
Hey, na wewe ambo ulikuwa na matanje. Nini nini umevaa? Hii yote Ukari alikataa.
Anavaa
Ah, sorry.
nani?
Haya pote.
Hii yote Ukari alikuwa na
Haya kwa nini na sabi nipige. Alafu ni Daisy amenifanya haki nimechoma.
Yaani ni mimi nimekufanya umekumbuka.
Si ninge sikufoka.
Ah, Geoffrey nimefanya mimi ukakumbuka because alikuwa hapa hivi mpaka alikuwa amesimama hapa anavalia longi hapa mbele.
Amemulika Geoffrey, amemulika by mistake.
Geoffrey alikuwa mbele kwa bibi. Akakuja hapo kwa screen.
Daisy Omwanchi.
Ah, Irabu ni
Hi guys.
Bwairire Mwanchi.
Jarabu nimekupatia ambo.
Bye.
Geoffrey, hebu tuone. Umepika ni
Yeah.
Mm-mm.
Daisy mambo, hey, mambo.
ugali na
Geoffrey mambo. Hi Big Daddy.
Give me with avocado.
Gideon mambo.
Poa.
Ah, mimi hapa hata nilikuwa busy na Menes.
Hi Gerard.
Wewe comment msinitoe kwa topic.
Give me
Ah.
I put here.
Huyu nyoko mwenye anajiita Menes, let me tell you, you're very useless.
Thank you guys.
Wewe mwenyewe kazi yako unaweza kosewa, unaitisha hata 50, 600, 700, $1000 ndio survive. Nyoko, hata mimi naitishanga lakini mnakuja kujifanya hapa rich people. Kaeni kama mimi maskini, I don't show. Ninajua kabisa mimi ngatitoa days wewe ngoja ni kumute by the way.
You take your food.
Mimi ndio nakumute, wewe utakuja next time by the way. Scarlett, sijui ni Scarlett. Tutaongea na wewe next time guys.
You put some
Utakuja wakati siku hapa. Wakati nimewaka mimi I don't talk to nonsense.
Ndo huyo. Na ni mzuri Geoffrey we?
Scarlett, we talk to you next time.
Simu
Daisy ndugu yetu ako
Ni
I don't know you.
Nairobi.
When ni Fietu na Nisudu.
mnajiona kajaribu.
Ako wapi? Kwani Scarlett ameenda?
Daisy,
Ngoja nimtafute.
Mnakajiona kwa babake ndiye anipendangi,
Nonsense.
Daisy.
babake akiniona na yeye anasema
Eh? Jarabu my love.
ah,
namwachia mtoto.
Unaona Geoffrey akinini
hakupendi babake.
Ngoja kwanza nitafute Scarlett hapo.
Lakini mnaendana Geoffrey.
Babake anipendi.
Mnaendana.
Humble Geoffrey ameacha Muamerika.
Guys, wacheni kucomment, natafuta huyo Scarlett. Mwache kucomment guys. Natafuta huyo.
Sababu ni
Geoffrey amemwacha Muamerika, naona amepata Mjameni.
wacha Geoffrey achili huku.
Scarlett comment tena one more time.
Huku ni kuzuri Geoffrey.
Muonyesha kila kitu namna kunavyoenda. Alikuwa akimuonyesha matiti tu, apukuchu pukuchu, akichezesha matiti, akimnyongesha na matiti, lakini sio kumuonyesha shipoto. Na Zibebi hapa anaendelea kutuambia kwamba alikuwa anaogopa kumuonyesha shepu yake. Mpaka sasa najaribu kumtafuta Zibebi anionyeshe Zibebi ana shepu ya aina gani, mpaka anajiogopa. Shepu imeenda shule, ni shepu ambayo haina vitamini C, ni amepigwa, ni shepu flati, ni kitu gani? Ameongea Zibebi, sio maneno yangu, ni yeye mwenyewe. Tuendelee kusikiliza.
Yangu na naishi na mimi, siishi na mama yangu. Umbwa. Kama hiyo ndo bwana yake amemwambia aende ajicheck tena.
Zibebi ambaye jina lake anaitwa Aziza Mokoya. Aziza Mokoya alirekodiwa na marafiki zake wa karibu, ndio maana wao hamuwasikii, mnamsikia Zibebi peke yake.
Hao ndo marafiki, hii ndo dunia. Mtajifunza kutokana na makosa. Thank you.
Mimi ndio nachunga mamangu. Mamangu alichungi, mimi ndio nachunga mamangu. Wacha waseme vile wanataka. Mimi ni daktari mkubwa, mimi naishi na mamangu.
Abujubuju, my darling.
Hajalipa pesa yangu. Hata DJ alisema nalipa DJ. DJ, mimi nileta DJ. Nalipa DJ, lipa DJ. Ameniambia kwa sababu mimi ndio nimleta, ilibidi mimi nilipe DJ.
Thank you.
Kwa sababu jamaa ananilipa ati nalipa DJ.
Thank you.
Eh? Nikamwambia nirudishie pesa ya DJ. Nimekutengenezea flyer, nimekulipia DJ. Akasema nitakurudishia. Nikamwambia nitumie kwa PayPal. Akasema sawa, nitumie PayPal yako. Nimemtumia PayPal mpaka sasa hajatuma. $100 yote. $100 anitumia pesa yangu.
Ah, 100.
Nimwambia nitumie pesa ya DJ immediately.
Ah. Yaani Tanda, kumbe wewe ni maskini. Hizi level mnatudanganya nazo bwana hapa. Ah. Hata kama Zibebi alirekodiwa, alichokiongea ameongea kwa uchungu na ilikuwa ni ukweli wa mambo. How come $100 na mna malevels hapa TikTok mnashindwa kutuma? How come? Dola 100 ambao ukienda chooni kirudi hivi umenani? Mpaka Zibebi anakutumia PayPal unashindwa kutuma. Mko mnazunguka na malevo na kujimwambafai namna mna pesa hii TikTok. How come? Hakuna tofauti ya Fardosa wa kiume wa Belgium ambaye aka Dingori na huyu Tanda aka Mavuzi Rasta. Hakuna tofauti, wote ni wale wale, wanazunguka na malevo, lakini hakuna kitu. Dola 100. Endelea. How come? I'm
Wewe ajaribu, ajaribu.
speechless.
Atafanya niruke kichwa TikTok.
Ah.
Hey, ajaribu, ajaribu. Niko na hata mbora ajaribu hata kidogo. Amekula na arudisha gift zangu zote. Hmm?
Na hapa unaambiwa arejeshe gifti zake zote. Zibebi. Zibebi anasema Tanda rejesha gifti zake zote. Alikuwa anasubiri umrejeshe ili akublock na ulishindwa kutuma dola 100 yake ambao alikulipia DJ. Mungu wangu, kumbe kuna mikopo huku nje na hatujui. Hiyo mikopo inifikie. Muniletee hiyo mikopo, muone namna nitakavyowacharaza. Muniletee hiyo mikopo yenu munipe, alafu kiumane hapa. Mtaniambia kwamba kuna sako zinaendelea hapa kwa hii TikTok. Ukija umeniletea gift, niletee kwa roho yako moja. Usiniletee tu unategemea unakuja kuwekeza nitakurejeshea. It depend on my mood. Hey,
Nimwambia ujaribu tu kufungua mdomo juu yangu utaona. Mimi hakuna kitu najua. Hajawahi ona shipoto yangu. Hajawahi. Mimi nakuanga mat. Hata tukinyonga na zimanga na face camera huko siwezi muonyesha kuma yangu. Mimi nafikiria mimi ni mjinga. Yeye anaonyesha kila kitu. Ajaribu tu kidogo anione. Hey, mimi nakwambia nitaenda paka kwa niite Monsa na Big Daddy. Na mimi mwenyewe nitapigana na hiyo vita, atashangaa. Hiyo mtu anamchukia TikTok. Amefanya watu wanamchukia TikTok for no reason. Imagine. Watu wanaongelea kando kando, watu nimekosana na marafiki zangu kwa sababu ya hii umbwa. Yeah.
Nimeishiwa nguvu.
Ajaribu tu kidogo, ajaribu tu.
You, may you never lack. Everything you pray, may God give you countless time.
Shida ni nyege. Ah, sawa. Hiyo kitu kwa mtu ambaye amenielewa, umeshanielewa na maanisha kitu gani. Hiyo kitu itaendelea kunihit mpaka naingia kaburini. Bado siamini. Yani it's like siamini kilichotokea yani. Na Mungu afanye wepesi. Haya, tapuru guys, haya tap tap the screen tufike 100K tuanze. Kuna chai moto sana tanifunguke hapa yani kuwake na taniache watu wakipigana vita yani. Nataka watu wapigane vita muda si mrefu.
Utakuwa sawa kipenzi. Yeah. I try. Mimi ni mgumu sana, ni mgumu. Niko sawa. Mambo yako hivyo unaelewa yani. Toa. Na duke kumbe wewe nimekuona hapa mwanzoni yani. Nasubiri niongee na Bujubuju Sandra then focus na kile ambacho kipo yani. Kwa watu ambao mko kwa guest tafadhali, na wafanyabiashara sitaki mtu kuona kwa kuja kunisumbua na biashara zake. Don't take it for granted. Mimi nawaona kwa umbali tangu juzi jana namna gani, sitaki. Sitaki. Nitakublock ukiwa hapo hapo. Nimechoka kutumika. Yes, nimechoka kutumika kwa njia ambayo haieleweki yani. Na mwisho wa siku nyinyi ndio mnakuja kutuharibia majina, mnakuja kutusi baadaye yani. Wema usizidi uwezo, fanya wema kadri uwezavyo, usitaki kuzidisha zaidi, ujifanye Maria Teresa, utakufa mapema. Thank you, very important. Sandra hajafika kwa guest, ndo namsubiri, ndio maana nahitaji ya wengine watoke. Ngoja niwasaidie kuwatoa, sababu sina energy ya kuentertain. Subhana al-malik al-mulki dhul jalal wal ikram. Sina energy ya kuentertain watu kwa guest yani. Unaona nawatoa lakini hawaelewi. Nikianza kuwa block eti Boskani to unblock. Sina energy guys, mimi siko sawa mnavyofikiria. So please tokeni kwa guest please, tafadhali nawaomba. Tafadhali nawaomba sana. Mpaka simu yangu inaanguka yani.
Halo,
Sandra,
unapitia magumu
napitia magumu.
na kuombea kila kukicha, usiku na manane, usiku wa manane na kuweka kwa maombi yangu, you know that
Aha, I trust you.
everything will be okay.
Uko wapi? Unaelekea wapi? Nasikia.
Nimetoka kwa nani, kwa mzungu mwingine ako karibu kukufa. Sasa kuna mahali kwa nimeenda kusign, ndio nimetoka kuchukua barua nimesign. Yeah. Sasa hii naelekea kwa kijana mwingine, boyfriend wangu wa kitambo. You know that ameninunulia shopping ya mtoto, alafu nirudi kwa ule mzee wangu nilale cause it's too much for my life.
Mzungu gani anakaribia kukufa umetoka kusaini? What happened?
Anakuwaga na ile heart problem. Sasa amenipigia simu akaniambia nikimbie kuliko vitu vyake vichukuliwe na umbwa, nifaa niende, kuna place fulani kameniekea. So naona very soon nitakuwa millionaire very soon.
Kwa hiyo umesaini kila kitu.
Nimesign but ameniambia madaktari wamempa sijui wiki 2, but I think it's too much.
Wiki, wiki,
Yeah, but nimemwona hali yake is not okay. Sasa naenda narudi Sunday.
ngoja ngoja niweke ngoja niweke AI kwanza.
Yeah.
Wacha. So wiki 2 ni za kufa au?
Yeah, but mi narudi Sunday nikampikie, ndio hata akikufa atakufa akinifikiria cause atakula chakula yangu nini nini, you know that.
Hey,
Nilikuwa huko live watu wakaona. Yeah.
pole sana jirani. Na mimi ndo nimeingia sasa hivi. Lakini sasa na mimba na mwanaume mwingine ambao unamfuata ni nani na mimba yetu analea nani?
Yeah. No, mwenye namfuata saizi aliniona ile siku nikilia, ni mtu alikuwa na mimi long time, anani take care normally for the life. So amenifanyia shopping, naenda hapo kuchukua shopping. Unajua sahii nasikia kuna burger, kuku kuku, pizza pizza. Alafu nitoke hapo naenda kwa kale kaguka kangu kani massage mguu, you know that.
Na ulipata muda wa kumweleza kwamba umebeba mimba ya Mwafrika?
Nishamwambia nimebakwa. Ah, si mimi nilibakwa.
Amesema amesemaje?
Amesema najua lazima ungebakwa maana unakunywa asubuhi mpaka jioni na ukuji nyumbani, it's normal. Akanuza nimeamuaje kuweka kutoa, nikamwambia no, maybe huyu ndo president, I don't know that. Aka,
President of which country? Of Germany.
oh, fair to nation, you know you cannot know.
Mbona ni Petu Nation tena?
Niaje? Niaje mimi? Sasa akaniambia, unajua nimemdanganya mzungu naenda shopping kwa sababu next week na nanipeleka holiday nikapumzike stress.
Eh. Mhm.
Mimi nikakimbia kule, mzungu mwingine anakufa, akaniambia come baby I'm dying very soon. Nikaona ui, wacha nikimbia niache hata viatu.
Ananiambia hata wila, aliacha hata viatu, mabagi, makoti nitaziuza. Mbio kama train huyo. Sasa narudi kwa mzungu mwingine. Sasa naenda kwa Mwafrika, nitoke hapo Geoffrey pia ako Berlin nimchukue hivyo. You know that.
Sasa Geoffrey unamchukua unampeleka wapi?
Kwa bwanangu.
Ah, mwishi wote
See, it's normal. Lazima aende akamsalimia wajuane again again. Alafu ya
kwa bwana mwenye mimba yake, si ndio?
hapana, bwanangu mzungu mzee.
Wanajuana?
Walionana long time, wanafaa waende wakaonane tena alafu wanini wakulie.
Sinakumbuka hata hivyo, nakumbuka Chaili 2024 alikuwa hataki kumuona. Walisha
Sasa wamesameana, sababu sasa watafanyaje?
wameana.
Wamesameana.
Kuna nani hapo?
Niko kwa train peke yangu.
Na unapitia magumu.
Nahangaika. Ui.
Yaani umetoka kusaini makaratasi.
Alafu nimesahau nimetoka nyumbani nimevaa sweta, sijavaa bra, sijavaa shati, matiti yanarukaruka, yani napitia magumu. Alafu wasichana wako niambia kuwa ukiwa na mimba, vinipple vinasimama asubuhi mpaka jioni.
Si ndo maana nyegi wanawake wenye mimba wanakuwa na nyege kuliko.
Kama sasa hii nasikia kuna mzungu alikuwa hapa na ule umbu wake, nasikia ni wabake ni warukie wakanikimbia.
Hakumaanina. Yaani watakurukia mbwa tena.
Na huyo baba umbwa
Yaani watakurukia baba mbwa na mwenye mbwa.
ni cutie cutie baby cutie.
Utakuja niu.
Sasa tafadhali, nishachoka.
Unapitia unapitia magumu sio mchezo.
Sasa mimi bwanangu nimemwambia nimeamua kutulia kwa hiyo nyumba, so nikiwa na nyege achukue hata kisu aniingize, mwiko aingize, kwa sababu sasa nitafanyaje? Si nilimwambia nimebakwa, sasa mwambia naenda kwa baba mtoto, lazima nisaidie.
Na Sandra nikuulize, mbona hii story inaendelea, hii story ya huyu tatu kwenye nywele na huyu mwingine shipoto ambayo haina mkia. Mbona inaendelea?
Kwani wametukanana leo?
Nao
Hapana, leo hajatukanana.
ananipigia jamani, najua niko zangu kuna watu wangu. Ah, usinipigie simu mambuzi. Abuju buju, thank you, thank you my sweetheart Katoto. Fernando, thank you. I really appreciate you my darling. Thank you so much. No, ukiangalia namna wanavyopigana vita, wewe unajua kuna vitu vingi ambavyo unavijua lakini bado unavificha.
Yeah.
Ukiangalia matatu kwa nywele na shipoto ambayo haina mkia, sijui wanaulizana nini kiujumla, na wewe ndio uko katikati ya hao watu wawili.
Yeah. Sasa mimi niko katikati, unajua, acha nikwambie.
Ongea kwa kodi.
Mmoja ni mapenzi. Mmoja is true love, mwingine is agape love. Na ukipenda mtu alafu haiwezi kupenda back, unakuwa na hasira, it's understandable.
Ah, ah.
So that's main thing.
Oh, so unasema
But kuna kitu nitakutumia. Hey, unajua mimi lazima nikutumie. Nitakutumia alafu naende zangu labor ward. Hamtanipata ngo mpaka siku nitazaa.
Udeactivate account. Na
Juu kutawaka.
so unamaanisha Shipoto ana mapenzi zaidi kuliko huyu mwingine ana mapenzi ya agape. Shipoto amezama kwenye mapenzi.
Yeah, so mi naelewa lazima utakuwa hata mimi nishapenda mtu alafu hajanipenda. Kila nikimwona nasikia nimpige ngumi ya makende. Kila nikimwona nasikia nimpige mangumi.
That's why ndio maana so kwani Shipoto anajaribu kuharibia nywele matatu kwamba naye ni mhusika wa mambo yake.
Yeah. Asidhani.
Uongo? Ni uongo.
Ah ah. No. Alinitoa nguo. Niache.
So Shipoto kumbe ni bita tu, ako bita.
Yule mwingine sidhani. To be honest. Sidhani. Maybe long time.
Na wengine ambao walikuwa wananyonyana na kina nani, sijajua kuwatofautisha kwenye video.
Hawa wawili wa Mlambezi.
Huyo alinyonyana dem na chalia ma.
Ah, si mademu wawili wa Mlambezi.
Yeah, hiyo birthday kila mtu alikuwa lesbian. Hata mimi nilijiingiza hapo katikati wanilambe. Nilijifiksi.
Ni video zimenifikia, nimepata video za wanawake wakinyonyana, wakishikana matiti, wakiingizana vidole. Najiuliza huyu ni nani?
Kila mtu alikuwa birthday walikisiana, it's normal.
Na huyu alikuwa na warekodi ni nani?
Ni ule Tausi ndo aliturecord. Sisi ilikuwa tujitisi, hakuna mtu alirekodi mwenzake, acha nikwambie. Ni Tausi ndo kuna video zote, hata sijui aliturekodi saa ngapi. Mimi nilikuwa mlevi chakari.
Wow. Basi naona mwingine ameshikwa matiti wa mwingine anayaminya, mara achukue
Na kuna nyingine ya kuna watu pia walijirekodiana wakijidinya. Hujapata hiyo?
Bado labda nimwambia nitumie huyu ambaye ananitumia vitu
Ah, kuna wengine walidinyana.
na ananitumia na sudo, hataki nimjue.
Mimi situmi na sura, natuma na akaunti yangu main. Ah, nishachoka.
Anyway, guys, tap tap the screen, tapuru guys, tapuru tapuru, ziko niko nazo. Haya, tuma guys.
But imagine hizo vita vitaisha Boscan. Ni tu kwa muda. Kila mtu atarudi back to normal.
But hii chai bado ni moto. Thank you Faith, Mungu akubariki, shukrani sana. Hii chai kuisha itakuwa ngumu zaidi kwa sababu mmoja yuko bita na anajumlisha watu wengi. Na kwa nini yule kijana aliosafirishwa kutoka Kenya kuingia hapa Germany, yeye alikuwa hajui kinachoendelea between hawa watu wawili yani ambao wanaishi Amerika. Kwani aliwajumlisha kwenye kuwataja kwamba nimeona video zenu kwenye kitabu cha siri cha huyu Fietu, huyu Shipoto. What happened?
Mi nilipata FYP alisema ako na videos za Menace na Steve. Sijui kama ulisikia pia. Alipata sijui kwa simu. But sidhani kama ni ukweli.
Ndio. So no, ule kijana hana tatizo na hao jamaa, hana tatizo nao. Kwa nini what do you think? Kwa nini hawataje? Kwa sababu alisema sitaki kutoa kwa sababu hao watu hawajawahi kunikosea. But nipe maoni yako yani, kwa sababu ndio maana
I think anajaribu kuharibia Geoffrey, lakini hana hizo video. Angekuwa nazo angezituma.
kwa nini Geoffrey apasue kompyuta ikiwa kama hakuna?
Geoffrey hana hizo video.
No, Geoffrey alikubali
Kuwa nazo.
zipo na akasema kwamba hii ni mambo yake ya siri na akasema kwamba anajiuza online, so video zake nyingi hubaki pale, na ule kijana ndo alihack akazichukua akazihamisha. So Geoffrey kwenda kuvunja ile laptop, alijua vitu viko kwenye laptop ya kijana, kumbe kijana ameweka kwa email na flash.
Mi najua ana picha peke yake.
Kwani uko nyuma vipi wewe?
Ah, mi najua picha.
Mpaka Desi alikubali, alisema vipo.
Geoffrey alikuja akaniambia anazo, but mimi hakuwa inionyesha. So sidhani kama anazo. But yeye aliniambia Sandra, mimi niko nazo. Nikamuuliza vipi, akaniambia alikuwa ananyonga mpaka anaanguka kwa masufuria pia yeye.
Eh?
Yeah, aliniambia.
Mambo ni mengi.
Aliniambia kuna siku alinyonga mpaka kanyamba.
Alikuwa na nyamba ni yupi hapa?
Geoffrey alisema ati Steve alimwambia wanyonge anyambe mpaka kanyamba. Akawa anaanguka, anaamka, na amelewa na faint.
Ah.
Yeah. Yeah, aliniambia. Simumpandisha hapa mumuulize. Mimi hivyo ndo aliniambia. Na hakunipa evidence but alisema pia kwa live.
Kwa hiyo kwa kinyamba ndo starehe yake au?
No, alisema ile style alikuwa anaambiwa adongoe ni style ambayo hajaidongoa katika maisha yake. So anadongoa hivyo mpaka ananyamba at the same time.
Aki TikTok mimi. Utakuja niua mimi ah. Oh, na hivyo sijisikii poa. Mungu, ni kitu gani kimenileta mtandaoni leo?
Hivyo ndo alisema mpaka kwa live akasema. But mimi sikuona video. Mimi ningekuwa nimeona ningekuwa nishakwambia nimeona, but sikuona. But aliniambia.
Yeah. Ah, ah. Sandra, mimi nilikuwa nisiingie live ujue. Eh, sasa
Kwani niko wapi? Nishapitishwa. Tabia zangu bado.
Haujui uko wapi?
Najua kuna mwanaume mwingine hapa ni mzuri Boscan. Nasikia nichukue namba yake.
Sasa uchukue namba yake na una mimba juu ya wenyewe, mimba ina.
Si nitamwambia yeye ndo baba mtoto after one month nitamwekelea. Si ni type yangu, type she.
Yeah, it's normal.
Kwani unapata nyege kwa mwezi mara ngapi?
Every minute, every second of my life, baby.
Unazeeka mapema.
Yeah,
Unajua nyege inazeesha.
siwezi. Mi siwezi zeeka normally for me.
Oh my God, Dubai by train. Sandra, twende Dubai, gari ndio hiyo. Baraka chaka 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 chaka.
Nishapanda mimi hata niko juu naelekea.
Makofi tafadhali. Oh my God, Mungu akubariki. Hiyo inaitwa Dubai by train. Mungu akuzidishie ulipotoa, akupe afya njema wewe na familia yako, akupe hitaji la moyo wako. Makofi kwako tafadhali. Oh my God, Sandra, tunaenda Dubai.
Twende, mi hata naona mi mtoto wangu nataka nimzae Egypt.
Wewe tumepata tiketi ya kwenda Dubai, unasema Egypt tena?
Nataka nikamzae huko kwenye mawe. Ah.
Wewe umerogwa, sio bure. Ukamzae kwenye mawe wakati gari nani Dubai by train iko hapa. Sasa basi, nataka nianze sasa chai ambayo imenileta
Okay.
kuendelea kusikiliza. We mute tu hapo,
Okay.
nata ningie kwenye mudi kidogo, nisicheleweshe watu, sababu sitokaa sana live, sitokaa sana. I'm not feeling well. Nyimbo gani nzuri ya kuniingiza kwenye pambano? Wewe Tapuru guys, tapuru. Rasta oe! Memes kama memes. Habari zenu, habari zenu, habari zenu wote mliofika hapa. Habari za kushinda, mnaendeleaje popote mlipo duniani? Tafadhali sogeeni kiti cha mbele, sogeeni huku mkiwa na maji ya kunywa. Tafadhali, kama uko karibu na watoto, make sure umevaa headphone au earphone. Harakisheni, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Excuse me, nikaisa vizuri. Unajua sitakai kuangalia ili nikisoma vizuri nijue nasoma kitu gani. Subhanallah, nikunywe maji ya kutosha. Hao nishaanza kurogwa. He, namaliza tu atakuingia kwenye mood ghafla sauti atakuwa mimzi huyo. Chai ni nyingi. Tunaanzia huku. BK huko shai. Mimi wewe unijue ni mgeni eh? Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo eh? Ukipenda niite sukari yao, sukari ya warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Niite Mr. Kamau, Mr. Wafula, yote ni majina yangu. Endelea kuniita Mutiso.
Yote ni majina yangu. Endelea kunita Omwami, yote ni majina yangu. Abujubuju. Thank you so much, my darling. Thank you so much. Appreciate you, darling. Haya haya, endelea kunita Mahiare au jamaa, yote ni ya kwangu. Makofi kwangu tafadhali. Kama we ni mgeni, nimejitambulisha. Hayo ni majina yangu, bila kusahau jina jingine ambalo watu ulitumia kama tusi la kunitusi, engeza Mr. Turmeric. Makofi. Ehe, hii jina naisahaugi. Oliatu pia ni jina langu. Oliatu ni jina yangu kutoka kwa ndugu zetu Wamasai ndo huniita Oliatu. Thank you, very important. Unazidi kuchangamka, mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, mjiandae kukaa mkao wa kula. Baada ya jana ya chai ambayo ilimwagika hapa, chai ambayo ilijumuisha watu kadhaa, watu wengi tofauti tofauti, lakini ilikuwa ya mwanamume mmoja aitwaye Fardosa wa kiume kutoka Belgium. Ukipenda una uwezo wa kumwita Idi Ngori. Wengi mlisikia maneno mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusu Idi Ngori kuwa deadbeat father. Maana yake hataki kulea watoto wake, huku akidai kwamba hapendi watoto weusi kwenye familia yake. Inasemekana kwamba alifunga safari kutoka nchini Kenya kimbi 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 mpaka kwa njia ya msaada ya kwenda kucheza mpira nchini Belgium. Alipofika huko, historia fupi ya marehemu kabla hajafa. Huyo ni marehemu, manake ni deadbeat. Kabla hajafa, maana baada ya kufika huko Belgium, inasemekana kwamba akakutana na Shipoto, yani alikutana na mwanamke mwenye umri wa miaka 86. Kwa Kifaransa ni 86. Kwa Kiswahili nishasema, yani mambo ni mengi, maana yake ana 86 years. Huyo ni shosho shosolize, yani ni zaidi ya shosho ya Chira. Shosho ya Chira bado ni Gen Z. Inasemekana baada ya hapo huyo shosho akawa amemwona huyo kijana na kijana pia akaanza kujilengesha lengesha kama mnavyomjua. Deadbeat ana macho ya sanpaku, ana macho ya kunusa pesa. Inasemekana kwamba huyo shosho alikuwa na pesa zake za government ambayo alishapokea kwa miaka mingi sana, maana yake ya ako age go, mnaelewa age go ambao wamefanya kazi Ulaya kwa miaka mingi huwa wanalipwa pesa zao kila mwezi, so kuna saving account ilikuwepo pale. Deadbeat father aka Idi Ngori alipoingilia kati majirani, thank you my darling, thank you for, ndipo alipoingia kimapenzi na huyo shosho, wakaanza kupendana, wakapendana kwa muda wa miaka 2. Saa ngapi mimba isiingie? Mimba ikaingia pa, mzungu akashtuka, katika hii age 86 years nabebaje mimba? Haiwezekani. Wakaambia usijali, nitakupa kila kitu, nitakupa upendo, nitakupa kila kitu, usitoe mimba. Na kuambia hospitali wakasema, shosho, toa mimba itakuua. Idi Ngori akasema hapana, mimi niko kwa ajili yako, ukifa nitangulie mimi kaburini. Akajieka mbele, kumbe makaratasi yanatafutwa guys, makaratasi ya Ulaya yanatoka mbali. Tapuru guys. Muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda. Mzungu na akaingia kwenye mapenzi ya agape, mapenzi ya kuku na panya, mapenzi ya asali na nyuki. Sasa sikia huyu anakuja kuniuliza 80, 86 years. Wewe ujue, uelewe, usielewe, utajua mwenyewe. Kaa hapo. Unafikiri huyu shosho unataka kunitaona nini? Unafikiri kwa age gani huyu? Si huyu hapo kwa screen. To focus, wacha kuniuliza maswali nikiwa kwenye chai kumanina. Nikiwa kwenye chai sipendi kuulizwa. I'm gonna block you. Let me peleka Shakahola kapumzike huko. Sipendi kuuliza maswali. Takataka Olundu Pierre Meru. Thank you. Ananitoa kwenye mood. Na moderator mnafanya kazi gani? Ukiona mtu ni kama anauliza swali na mimi niko kwenye chai na unajua ni distraction. Peleka Shakahola, ananitoa kwenye mood ya chai.
Mimi siko hapa kuulizwa maswali, mimi sio mwalimu wa math au wa biology, si utajua hiyo hiyo. Thank you. Unaambiwa mimba ikaendelea kuingia, wakaanza kulea na kulea, lea lea mimba, mtoto akazaliwa. Mashallah, mtoto alizaliwa ni mrembo kama unavyoona huyu shosho. Shosho ni ejigo, lakini ana mvi. Eyebrows za macho zimekuwa ni mvi. Maskini, ona linavyocheka. Maskini, pole sana shosho, kilikuramba. Ukiangalia chini ya macho yake pale, zile sio nywele za kawaida, zile ni white, ni mvi. Nale walimdanganya kutoboa mapua ni nani shosho? Anyway, una nywele nzuri, sijui kama ni nywele hizo ni original fake, sijajua hapo. Na meno kidogo mushkila. Anyway, sio mbaya kwa sababu hata hivyo ulikuwa umeshazeeka. Hiyo ni kawaida kwa wazee. Una hiyo mikunjo kwa uso. Anyway, haina shida shosho, makofi kwako. Mambo yalikuwa mengi, masaa ni machache, ndipo mzunye au mzungu ambaye unamuona, sipendi kumweka hapo kwa sababu tumeshapata contact zake, na chai nitawaletea mimi, nitaleta chai, atanipa chai mwenyewe, nitawaletea. Ngoja kwanza nimwambie muhusika, nimwonyeshe kwamba what is this? Namba yake inaishiwa 626 plus 32. So you know, tukienda deeper and deeper, mimi tukiamua kuleta chai tunaenda deeper and deeper. Naomba kumtoa hapo kwa sababu asije kaninyima chai vizuri. Lazima ni focus kidogo. Fuck off. Nani iko wapi? Nilikuwa nimeweka kitu gani hapo mbele? Tunywe chai. Baada ya hapo, majirani, sipendi mtu kunitext nikiwa nani, I swear. Nina chai hatari. Huyu ni nani? Subiri guys, subiri. Boskani, nina chai hatari. Ngoje, ngoje. Hey, jana. Hey, I right now here. We ngoja nikupigie. Wewe unanipa chai. Ngoja nikupigie, pokea simu. Pokea simu sasa hivi. Majirani nisubirini kidogo. Kwani Sandra ameshuka kumanina. Subiri, chai ni moto. Nakupigia sasa hivi, pokea simu yangu. Yo mama. Yo. Hii ya leo hata sijaianza. Hii ni nyingine. Mungu wangu we.